Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan man aqarra lahu biriqqi al-ubudiyyah واستعاذ به من شر الشيطان والهوى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونبيه المجتبى ورسوله الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. أرسله رحمة للعالمين وحسرة على الكافرين وحجة على العالمين أجمعين. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya Al-Hidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nazungumzia kuhusiana na khaswaisul Mustafa. Khaswaisul Mustafa ni yale mambo ambayo anahusika nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo hayahusiani na mtu mwingine zaidi ya mtume sallam. Kwa hiyo tazungumza kuhusiana na khasaisi nabii sallam, ambazo kwamba anahusika nazo yeye kama yeye, na ambazo anahusika nazo ambazo wanashirikiana na mitume wengine, na ambazo hashirikiani na mtu mwingine yoyote, si mwanadamu wa kawaida wala mtume. Tazungumzia kuhusiana na ikhtisasu nabii biirsalihi ila thaqalain, kuhusika kwake mtume swalla salama kwa kupelekwa kwake ila thaqalaini, kwa watu na majini. Halafu tutazungumzia ikhtisasu nabii swalla salam bikaunihi khatamil anbiya, kuhusika kwake mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa kwamba yeye ni mwisho wa mitume. Lakini tutazungumzia katika darasa zetu ikhtisasu nabii bi anna fi kitabihi an-nasikh wal mansukh, kwa kwamba yeye mtume kwamba pana katika kitabu chake aya zenye kuvua wenzake na aya zenye kuvuliwa. Lakini tutazungumzia katika darasa zetu ikhtisasu nabii bin nasri birru'bi masirata shahrin wa ju'ilat lahu al-ardu masjidan wa tahura. Yani nazungumzia kuhusiana na kunusuriwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kunusuriwa kwa oga mwendo wa mwezi mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amenusuriwa kwa oga hapo alipo na oga kuna mwezi mzima. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na oga kabisa. Tutakuja kuzungumzia hilo, lakini tutakuzungumzia ikhtisasu nabii biyaumil jumaa. Tazungumzia kuhusiana na kuhusika mtume swalla sallam kwa siku ya Ijumaa. Tutakuja kuizungumzia hilo, lakini tazungumzia vile vile ikhtisasu nabii bi anna samaa hurisat bimab'athihi, kwamba mtume swalla sallam alipopelekwa mbingu zililindwa kutokana na kupelekwa kwake. Zimelindwa zile na mashaitani ambao kwamba walikuwa wanapanda juu kusikiliza mambo. Alipotumwa Mtume Muhammad sallam, basi ni kwamba mashaitani walizuiliwa marufuku kupanda mbinguni kuja kuchukua udaku kule. Mambo ya umbea haya. Lakini tazungumzia ikhtisasu nabii bi anna Allah ta'ala aqsama bihayati, kwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa uhai wake, jambo ambalo hajalifanya kwa mtume mwingine.
Lakini vile vile utakuja kuzungumzia bi anna Allah ta'ala qaddamahu ala jamii anbiyaihi, kwa kwamba Mwenyezi Mungu amemtanguliza juu ya mitume wake wote. Fi dhikri fi aghlabi ayati alquran, katika kutajwa katika aya nyingi za Qur'ani utaona Mtume Muhammad ametajwa mara nyingi, ingawa si kwa jina lake, lakini zile ishara zinahutubia kumhutubia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ukisema kul huwallahu ahad, hapa anaambiwa Mtume sema kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakutajwa jina, lakini ishara inaonyesha kwamba anayezungumziwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile tutakuja kuzungumzia ikhtisasu nabii sallallahu alaihi wasallam binshiqaqi alqamar ayatan lahu, kule kupasuka kwa mwezi hali ya kuwa ni aya, ni dalili ya utume wake, kuonyesha kwamba ni muujiza katika miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tutakuja kuzungumzia ikhtisasu nabii bihanini aljid'i, ile kule kusikitika au kunung'unika kile nini ile, yani kigogo cha mtende kimesikitika kwa ajili yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zamani alipokiacha, alipokuwa anasimama juu yake kuhutubia siku za Ijumaa, alipokiacha kigogo kile, basi kilisikitika, kanung'unika, kametoa sauti, watu wote wakasikia. Kuja kuzungumzia hilo, tutakuja kuzungumzia ikhtisasu nabii sallallahu alaihi wasallam bitaslimi alhajari alayhi qabla al-bi'tha, kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuja kuzungumzia ikhtisas, yani ni khususia ambayo inahusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesalimiwa na jiwe, alikuwa anasalimiwa na jiwe fulani kabla hajapelekwa kuwa mtume. Tutakuja kuzungumzia vile vile ikhtisasu nabii bi annahu bu'itha rahmatun lil alamin, kwamba amepelekwa kwamba ni rehma kwa watu wote. Sasa leo nianze na hili la ikhtisasu nabii sallallahu alaihi wasallam bi anna samaa hurisat bimabathihi, hususia ya mtume ambayo inapatikana kwake yeye Mtume Muhammad, si kwa mtu mwingine, ni kwamba alipopelekwa kuwa mtume alipozaliwa tu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizilinda mbingu dhidi ya mashaitani na majini kupanda mbinguni kwenda kusikiliza habari. Katika hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami'i al-ana yajid lahu shihaban rasada, kwamba hakika sisi tumezigusa mbingu tukazikuta zimejazwa walinzi, harasan shadidan wa shuhuba, tumezikuta zimejazwa ulinzi uliomkali wa shuhuba na vimondo ambavyo vilikuwa vinawavizia. Wa anna kunna naq'udu minha, na hakika sisi tulikuwa tunakaa katika sehemu hizo za mbingu, maqaida lisami, mahali maalumu kwa ajili ya kusikia, ya kusikiliza habari. Faman yastami'i alana, Mungu asema basi akiwaelezea majini wenyewe walikuwa wanatoa ushuhuda huu kwamba faman yastami'i alana, na mwenye kutaka kusikiliza hivi sasa, yajid lahu shihaban rasada, atakuta kimondo kina mvizia. Sasa anasema qala al-Qurtubi, amesema Imamu al-Qurtubi, ai talabna khabaraha, yani tulikuwa tunatafuta habari zake, kama jaratil ada, kama ilivyokuwa ada yetu, tulikuwa tunapanda huko mbinguni. Fawajadnaha, tukazikuta, qad muliat harasan shadida, zimejazwa walinzi, yani ulinzi mkali. Ay hafadhatan, yani almalaika, yani malaika ambao kwamba walikuwa wanasikiliza habari kabla ya kupelekwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ni kwamba hiyo ni hususia ambayo kwamba imehusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi leo tumeanza kufungua darasa letu la kuelezea hususia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawas, mambo ambayo anahusiana nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tutakuja kuendelea katika darasa jingine. Kwa macho ya tosha, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.